Wapenzi, habari, mambo vipi? Natumaini mko safi kabisa, na mimi nipo safi, naendelea vizuri. Karibu katika chaneli yangu ya Tiba Asili, na kama utakuwa mgeni katika chaneli hii ya Maya, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia usiache kushika alama ya kengele kuweza kupata mafunzo yangu mengine mazuri ya tiba asili. Ninakuwa kimya kutokana na kwamba nahudumia watu wengi, lakini pia nakuwa busy na kazi yangu. Kwa hiyo ndio maana nakuwa siposti video mara kwa mara, lakini napopata wasaha nazungumza na nyinyi na natoa mafunzo mazuri, na endapo nafuatilia mafunzo yangu kwa nia bila kudharau, pia kutia nia, naamini utafanikiwa vizuri kabisa. Na leo nimekuja na somo zuri kuhusiana na mvuto wa mapenzi, yaani kuwa na mvuto haswa haswa wa mapenzi. Na hii ni kwa pande wa wanaume pamoja na wanawake. Kwa yule mwanamke anapenda kuwa na mvuto wa mapenzi kwa mumewe ama mpenzi, mchumba, lakini pia kwa mwanaume hivyo hivyo, kuweka usikivu baina ya wapenzi wawili, yaani wakaelewana, wakawa na mipango na maisha yakaendelea. Na ukumbuke pia katika mapenzi jambo kubwa sana ni kuelewana. Haijalishi atakuwa ni mumeo ama ni mpenzi, mchumba. Pale mnapoelewana lazima mambo yenu yatakuwa mazuri kwa sababu mtapanga mambo mengi mbalimbali. Na kwa hivyo nitakufundisha jinsi ya kutumia dawa za asili ambazo zitaweza kukusaidia wewe kufanikisha jambo lako la kuwa na mvuto. Na dawa hizi endapo zitakuwa ni mpya, na maanisha au original, huwa zinaleta majibu ya haraka sana. Hizi dawa utazinunua katika duka la asili lolote lile ambalo ulipo, katika mkoa ambao ulipo ama sehemu ulipo. Na endapo utafanikiwa kupata dawa hizi ambazo hazijachakachuliwa, ni original kabisa na zimetengenezwa vizuri, basi ukazitumia kama nitakavyokuelekeza, naamini utapata majibu mazuri. Kuna dawa na matarasimu mengi. Matarasimu ni na mafusho, lakini pia huu ni uchawi mzuri. Yaani uchawi mzuri nikimaanisha kwamba dawa hizi zinatenda kazi ipasavyo. Si uchawi wa kuzuru, bali ni uchawi wa kufanya mtu ama mwenza wako akupende sana. Na dawa hizo, dawa ya kwanza ambayo inazidisha mapenzi ni anbari nyeupe, anbari nyeupe. Kwa hiyo unatakiwa kuchukua kalamu na karatasi, kisha uandike dawa hizi, ufike katika duka la asili na umwambie akupe anbari nyeupe. Dawa ya pili akupe rawand. Lakini pia dawa ya tatu akupe udi, na dawa ya nne akupe zafarani ya unga, na dawa ya tano akupe ubani mashtaka. Hizi dawa zote hizi ukishazipata, hakikisha unamwambia kwamba naomba dawa hizi na ziwe original ama ziwe mpya, yani hazijakaa dukani muda mrefu, yani zimetengenezwa na zina siku chache hivi, huwa inakuwa na nguvu sana kuliko dawa ambayo imekaa muda mrefu sana. Kwa hiyo ukishapata dawa hizi katika duka la dawa la asili, utakuja utazichoma siku ya Alhamisi usiku wakati inapindukia siku ya Ijumaa. Na kabla hujazichoma utatia nia, yani utazichanganya kwa pamoja dawa hizo zote, utatia nia, utasema majina yake na la mama yake mzazi, mama yake, akisha unasema majina ya mama yake yote matatu, na pia ya majina yake yeye huyu ambaye unamkusudia yote matatu. Halafu utatia nia zako zote. Ukishatia nia zako zote utachoma katika moto ama makaa, kwa lugha nyingine unielewe vizuri zaidi. Wakati unatia nia unatakiwa kusema maneno makali sana. Kutia maneno makali kwa yule mtu ambaye hajui kunuia dawa, labda muelekeze vizuri. Mfano wewe unataka kumfunga bwana wako ama mpenzi wako, maneno ambayo yanatakiwa kusema si kusema tu kwamba natia nia dawa hii ikamfunge fulani na fulani na ambaye amezaliwa na mama yake fulani fulani fulani.
Hapana, unatakiwa utie nia maneno makali. Mfano, bwana fulani fulani fulani, ninakutia upofu katika macho yako, kwa heri, usimuone mwanamke yoyote kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Macho yako yaniwaze mimi peke yangu Maya, yaniwaze, yanione, yanione mimi. Chochote kile ambacho unachokifikiria katika maendeleo, katika pesa, ukilete kwangu. Wewe hapo fulani bini fulani uliyezaliwa, sasa pale utamtaja mama yake, uliyezaliwa na fulani fulani fulani, nataka unisikilize kwa chochote. Mwanamke yoyote ambaye aliwahi kuwa na wewe katika mahusiano, kama vile mtu unapoenda uani na kutoa uchafu ulio katika tumbo lako, basi hivyo hivyo uwaone kama ni uchafu usioweza kurudi kamwe. Unipende mimi, unisikilize mimi, unipe pesa mimi, unijali mimi. Unataja vile, unanuia kabisa mambo yako yote. Unatia kwa kunuia mambo makali, maneno makali. Na baada ya hapo utafukiza sasa ile dawa katika makaa siku hiyo ya Alhamisi kuamkia Ijumaa usiku, na utafukiza tena Alhamisi nyingine na Alhamisi ya tatu. Katika manuizi tia maneno makali, tia vile vitu vyako vyote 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 ambavyo unavihisi unahitaji kufanyiwa, na kuhakikishia kama dawa umezipata ni nzuri original. Pia dawa hizo hazikukaa kwa muda mrefu katika duka la dawa la asili. Matokeo utayapata na utaona mabadiliko kwa mwenza wako, iwe ni mwanaume iwe ni mwanamke. Cha muhimu, nuia yale mambo yako yote ambayo unayataka yafanyike kisawasawa. Na hizo ndo dawa nzuri za manuizi katika kumnuia mpenzi, mume, mke, kuweza kufanya mahusiano yao yakawa mazuri na mambo yakaenda vizuri kabisa. Kama utakuwa umependa somo langu, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Pia usiache kukomenti, kutia neno lolote, ushauri, maoni na kadhalika. Lakini pia usisite kuangalia mafunzo yangu, utajifunza mambo mengi mazuri mbalimbali. Na kama pia utakuwa unaelewa, utanitafuta katika namba yangu ya WhatsApp, pia katika namba yangu ya kawaida, nadhani nishazisema katika video zangu zilizopita. Na karibu tena katika mafunzo mengine yajayo. Bye.